Of course tukiwa mwishoni mwishoni mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, of course tunafahamu leo ni chungu cha 29 na inawezekana leo ndio ikawa ndo siku ya mwisho katika kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani au kesho. Sielewa. So kesho kutwa tunategemea inaweza ikawa Eid au leo, ili kutokana na kuandama kwa mwezi. Trending ya maabaya, wadada kutaka maabaya, of course imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii tunafahamu. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kunakuwa kuna Eid pale, Eid Fitri. Sasa katika hiyo Eid al-Fitri tunafahamu siku ya Eid lazima uvae abaya mpya and something like that. Lakini kwa upande wa Zuchu aka WCB Queen pale all the way kutokea Wasafi, ameamua kufanya difference kwa upande wake. Badala ya yeye kudai abaya kutoka kwa Diamond Platnumz, yeye ameamua kumsurprise Diamond Platnumz na kumpelekea full set ya kuswalia Eid. Hapa nazungumzia kanzu, nazungumzia sandals, nazungumzia tasbihi, kibarakashia, kitambaa and everything. Lakini pia baada ya hapo akampatia na hilo hua ambalo unaliona hapo kwenye screen yako. Lakini pia ukiachana na hilo pia alimsindikiza na moja kati ya ujumbe mzito kweli kweli wa mahaba na kumwambia kwa nini amemchagulia rangi hiyo ya black kwa mtu mzima Diamond Platnumz kumpa kama zawadi. So haijionyesha Diamond yeye kwa upande wake amempa nini Zuchu, lakini Zuchu yeye ameamua kufanya hivyo kwa upande wa Diamond Platnumz. So unaweza ukaona hili penzi kwa kiasi gani Zuchu amekuwa akimpenda sana Diamond. I think more than Diamond anavyompenda Zuchu, by the way. I need to know your comments. Unaweza ukamnunulia mpenzi wako. I don't speak about husband or wife here. Unaweza ukamnunulia mpenzi wako kanzu, kwa sababu tunafahamu pia kanzu bei yake so bei za kitoto kama vile abaya watu wanavyoona inauzwa bei ghali, pia na kanzu it's the same thing. Kanzu nzuri ni kuanzia 80,000, 50,000 na kuendelea juu. Same to abaya mpaka laki huko mpaka 2 millions. I need to know your comment hapo kwenye sehemu ya comment section. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz. Unaweza kumnunulia mpenzi wako kanzu au abaya ambaye haujamuoa au hamjaoana, mko tu kwenye mahusiano. Nitafurahi sana nikisoma comment yako.